Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemsamehe mtaalamu wa masuala ya uchumi aliyekuwa akizuiliwa gerezani kwa makosa ya kufanya ujasusi dhidi ya serikali yake. Peter Biar Ajak anayesomea uchumi katika chuo kikuu cha Harvard ni miongoni mwa wafungwa 30 waliosamehewa na Rais Kiir jana Januari mosi. Kukamatwa kwa Biar mnamo Julai mwaka 2018 kulisababisha ukosoaji mkubwa kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Alizuiliwa kwa muda wa miezi 8 katika idara ya usalama wa kitaifa iliyo chini ya ulinzi mkali bila mawasiliano yoyote na mtu kutoka nje. Baadaye alifunguliwa mashtaka pamoja na wenzake 6 kuhusiana na vurugu zilizotokea katika jumba la Blue House Oktoba mwaka 2018 ambapo wafungwa waliripotiwa kuwashinda nguvu walinzi kwa muda kabla ya kujisalimisha. Biar ambaye amefanya kazi na Benki ya Dunia pamoja na wenzake alioshtakiwa nao walikana mashtaka kadhaa kuhusiana na vurugu hizo ikiwemo kumiliki bunduki. Mashtaka ya ugaidi dhidi ya Biar yalifutiliwa mbali baadaye. Wakati huo huo, ndege ya kijeshi imeanguka muda mfupi baada ya kupaa magharibi mwa Darfur nchini Sudan na kuua abiria wake 18. Kulingana na jeshi la Sudan, Antonov 12 imeanguka dakika 5 baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa El Geneina na kuua wafanyakazi wake 7, majaji watatu na raia wengine 8 wakiwemo watoto 4. Maafisa wanachunguza kilichosababisha ajali hiyo.